Alafu Feisal.
Feisal bado unawasiliana naye?
Feisal sasa hivi tunakomentiana tu.
Hamwasiliani kama zamani.
Mawasiliano amekata kama zamani.
Unahisi yupo sehemu sahihi?
Hayupo sehemu sahihi. Mimi sasa hivi nikwambie kitu kimoja.
Kwa nini?
Mimi naamini mwenye mafanikio mpaka sasa hivi Mudathir. Yeye tumweke yeye na Feisal. Feisal atashinda lakini hatazungumzwa. Hatopewa kile kama alichokuwa anakipata Yanga.
Sio kwamba anakosa tu ile hype.
Anakosa kwanza, anakosa ile nguvu ya mashabiki. Unajua Azam unaposhinda au unapofungwa, mimi sidhani kama mtu anakuja kukugasi. Wamepoteza michezo miwili hatusikii kelele. Ile michezo miwili ingekuwa amepoteza Yanga, shughuli yake ungeisikia. Mchezaji ukionesha tu performance mbaya leo utaimbwa mpaka kesho nicheze vizuri kwangu. Mashabiki watanitimua. Unajua pale utimuliwi na uongozi, si mashabiki kama hatukutaki utaondoka tu. Kwa ile anashinda hakuna mtu wa kumpampa, anashinda Mudathir. Simu zinaita. Unaona mambo hayo. Oh, ile sehemu Yanga klabu kubwa, utake ustake. Yaani utake ustake Yanga klabu kubwa.
Lakini Okoto
Okoto ipo Yanga sasa hivi. Yule kashindwa, unajua kuna kitu kimoja kinaitwa subra. Mwangalie Ibrahim Bacca sasa hivi anakula ana enjoy mshahara wake. Mwangalie nani? Dickson Job anakula mshahara wake ana enjoy. Kwani alikuwa alipwi kama Feisal? Lakini subra. Subra alikuwa nayo, mzigo sasa hivi analipwa mzuri. Bacca unajua anakula milioni ngapi?
Issue sio subra.
Milioni ngapi anakula?
Feisal mwenyewe alisema kwamba ikitokea engineer akaondoka, muda wote anaenda kurudisha mabegi yake ya Victown. Yaani issue ilikuwa sio mzigo.
Anaonyesha kwamba ana ugomvi na engineer.
Na GSM alikuwa ampokelee simu zake.
Kuna protocol za mimi subiri nisikufiche. Mimi kuna vitu Engineer Hersi naweza nikaongea naye. Nikampigia simu yeye direct moja kwa moja. Najua hiki kitu, lakini kuna vitu na labda nataka kitu kikubwa fulani, siwezi kwenda kwake moja kwa moja. Nitaanza kuna step fulani za kumfikia Engineer Hersi kwenye jambo, bwana nina jambo langu, hebu mfikishie Hersi. Lakini kuna mambo mengine namtumia message, tunachat, anajibu ya kawaida. Wewe huwezi moja kwa moja eti bosi, moja kwa moja eti Ghalib, kuna jambo wewe. Yule mtu mzito.
Sasa si inategemea kama ushasikilizwa huko, unafikiri mtu anaenda moja kwa moja huko kama huku matatizo yako anasolviwa.
Hamna bwana. Eti simu zangu apokei GSM. Nenda kwa engineer, mtafute mtu wa kufika pale kwa bosi. Ni engineer, mtafute wa kufika pale.
Wewe unadhani kwa nini Rais Samia muda mwingine anafanya ziara zake mwenyewe? Kwa mawaziri hawapo?
Yeah.
Ha?
Mawaziri si wapo ambao wameweka kusimamia vitengo, lakini kuna muda kwa nini anasema mimi niende mwenyewe huku?
Ngoja niende mwenyewe.
Sasa hapo unamaanisha
Na malalamiko yanakuwepo kibao.
GSM ndo atoke amfuate Feisal. Kama unasema kwa Mama Samia, unamaanisha GSM ndo atoke aende kwa Feisal. Hapana. Fuata protocol, nenda kwa engineer, fanya hivi na hivi, yeye akufikishe jambo lako, alifikishe kwa Ghalib.
Okay.
Subira tu ameishindwa. Alafu chengine alichokuwa anataka afanane na nani?
Na
Aziz Ki.
Aziz Ki
Vitu difa. Na nadhani ndo alikuwa anamtia tia
Sasa hivi nani wewe, nani alikuwa nani ulikuwa unaona na impact pale?
kwa msimu ule.
kwa msimu.
Kwa kipindi kile alipokuwa na react.
Sababu mechi nyingi Azizi alikuwa benchi. Mechi nyingi alikuwa Feisal alikuwa anaanza na Nabi mwenyewe alikuwa anasema kwamba Feisal ndo mchezaji ambaye uti wa mgongo wa Yanga.
Mwenzio uko benchi alafu
Ya, Nabi naye kumbe alikuwa